Kwamba kwa maono yetu lazima tujilinganishe na Afrika na sio tu ndani ya East Africa, kwa sababu nasema unayejilinganisha ndio unakuwa sio ya. Lakini vile vile kuna malengo kwamba lengo kuu vile vile tumefikia hapo, lakini vile kuna dhima yetu, kuna malengo ya shirika, majukumu ya shirika ya shirika letu la reli Tanzania TRC. Haya nafikiri tunajua, kuna baadhi yenu mlishapanda treni, kuna baadhi yenu mlishasafirisha mizigo na treni, lakini mmeona kuna ujenzi wa reli mpya. Kwa niseme malengo, lakini pia kuimarisha miundombinu, tunafanya ukarabati kila wakati. Huduma zetu na uhakika sidhani kama nahitaji niwatajie sana. Tumefika sehemu mbalimbali sana katika nchi hii. Tuko zaidi ya mikoa 16. Kwa wale ambao mnajua tuna mikoa mingapi kwa Tanzania bara. Kwa hiyo almost pengine zaidi ya asilimia 60 au 70 ya nchi nzima. Kwa hiyo we are everywhere. Sasa kuna mambo ambayo kwa reli ya zamani ambayo imefanyika, na ukiangalia kwamba kulikuwa na ukarabati wa kutoka Dar es Salaam kwenda Isaka ambao tuliweza kumaliziwa, tuliweza kumaliza katika awamu ya sita hii, lakini kulikuwa na nafikiri kwa wale ambao mwaka jana mwanzoni, nafikiri kulikuwa na mabehewa, mmeshuhudia mabehewa mapya yakinunuliwa kwa reli yetu ya zamani, mabehewa zaidi ya 44 ya mizigo mwaka juzi. Lakini vile vile kulikuwa na mabehewa mapya ya abiria ambayo yaliingia kama 22. Kuna ukarabati mkubwa sana ambao serikali ya awamu ya sita ilitoa kwa ajili ya ukarabati zaidi ya mabehewa 600 na mabehewa 24 ya abiria. Kwa hiyo mpaka sasa hivi ukarabati wake unaendelea zaidi ya mabehewa kama 200 na tumesha karabati. Kwa ni vitu ambavyo vimefanyika ndani ya awamu hii, na sisi tunashukuru sana serikali kwa sababu hii inapunguza upungufu mkubwa wa vitendea kazi. Naamini kama kuna watu wa Kigoma hapa wanajua na maana gani. Kila wakati tunakuta kwamba abiria wanakuwa ni wengi sana kwenye maeneo yetu, lakini vile vile kunakuwa na mizigo inasubiria muda fulani kuweza kupata. Hiyo ni kwamba mizigo ipo, lakini kulikuwa na upungufu wa vitendea kazi. Kwa tunashukuru sana serikali ya awamu ya sita kwa kuingia ukarabati. Kwa nini ukarabati? Ina make a lot of sense kwa sababu kama kuna vitu ambavyo unaweza kutumia, ukarabati unaweza kugharimu mpaka kati ya milioni labda 25 mpaka 50 behewa moja kutoa, lakini ukitaka kununua behewa moja utatumia la mzigo, utatumia sio chini ya dola 700,000 au 70,000, ambao almost zaidi ya dola, I mean, zaidi ya shilingi milioni 200. Lakini kwa abiria hiyo behewa moja la abiria linaweza likagharimu sio chini ya dola kati ya 600,000 mpaka milioni 1 kutegemea na aina ya behewa. Dola hizo unazungumza bilioni kadhaa, lakini kwa kulikarabati inaweza ikatumia mpaka shilingi milioni 100 mpaka milioni 200. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba kuna economics nzuri sana kwa kukarabati vitendea kazi ambavyo tunavyo. Tumejiimarisha sana utumiaji wa TEHAMA kwa huu muda wa miaka 3. Unavyojua TRC tulikotoka, ni kwamba ilikuwa tulikuwa na tiketi zetu zile ngumu ngumu. Sasa hivi uzione, si kwamba hazipo, tunazo store kama makumbusho, lakini huwezi kuziona kwamba mtu anapokuja kwenye station zetu unakutana na hizo nini tiketi ngumu ngumu. Kwa hiyo ni nianze na reli ya zamani kwa sababu mara nyingi sana tumekuwa tukisahau kwamba kuna reli ambayo inafanya kazi na serikali imefanya vitu vingi sana, na hata ukiangalia almost hata kwa term performance tumetoka kwenye 300,000 na mpaka sasa hivi tumekuwa almost half a million challenge ambayo tuna ni kwa sababu ya huo ukarabati ambao umefanyika, si kwamba tumemaliza ukarabati kwa maana ya liability ya njia kwa alama kama 57% kwa Bado tuna ukarabati mwingine ambao unatokea Tabora kwenda Isaka ambao tayari nafikiri utaanza ndani ya mwaka huu, na serikali tayari imesha saini, lakini nimeona waziri wa fedha wakati ana saini pesa na World Bank, na World Bank wanajikomiti vile vile kutupa pesa vile vya ujenzi wa SGR. Kwa hiyo bado ukarabati unaendelea, kuna materials ambazo tunanunua kwa ajili ya kuanza ukarabati wa kutoka Tabora kwenda Kigoma. Yeah, na lengo kubwa ni kwamba ni kuifanya reli ya zamani vile yenyewe ifanye kazi. Na mara nyingi mtu anajiuliza kwa nini tunajenga na sasa tunakarabati. Ni jambo la kawaida ukienda katika nchi za wenzetu kukuta reli ya zamani kwa maana ya meter gauge, wengine wanakuwa na cape gauge na at the same time standard gauge inafanya kazi. South Africa the same, wana cape gauge, wana cape gauge na standard gauge. Australia wana cape gauge na meter gauge kama ya kwetu. Na nchi zingine ukienda Japan. Kwa hiyo ni jambo la kawaida sana kujiuliza. Sasa najua sehemu kubwa ambayo mtataka kusikia zaidi ni kwenye ujenzi wa standard gauge. Katika ujenzi wa standard gauge, wakati Mheshimiwa Rais anaingia, anajua hili pengine tunajua tutakuwa aware kwa sababu watu wazima wote, hiyo tarehe 19 hata anaapishwa, na alihutubia bunge, unaweza mkaretrieve hiyo hotuba yake aliyotoa bungeni. Kwa upande wa reli, pamoja kwamba kwa kutoa ahadi nchi nzima, lakini kwa upande wa reli alikuwa very specific kwamba atamalizia vipande alivyovikuta na kuanza vipande vipya. Sasa wakati Mheshimiwa Rais anaingia madarakani, alikuta tunajenga kipande cha kutoka Dar es Salaam kwenda Morogoro, na alikuta kipande kingine cha kutoka Morogoro kwenda Makutupora ya Singida. Na nafikiri kipande cha Makutupora Singida kilikuwa kwenye asilimia kuelekea kama 60. Na mpaka sasa hivi tunapozungumza, kama mnavyojua, tulishaanza tayari majaribio kwa maana kipande cha Dar es Salaam Morogoro, cha Dar es Salaam Morogoro kiko asilimia 98.98, almost asilimia 99 sasa hivi. Na wakati mwingine watu wanakuwa wanashangaa kwa nini napakia 99 haifiki 100, kwa sababu kuna ujenzi bado. Unaona pale kulikuwa Ilala pale kuna ujenzi wa kuelekea bandarini, ule ni asilimia 1 point something ambao unahold, lakini tuna overpass zile ya Vingunguti Airport na Banana na wenyewe zinaendelea na ujenzi. Kwa hizo ndio zinajumuisha hiyo asilimia, lakini otherwise ujenzi wote umeshaisha. Ukiacha hizo sehemu nne nilizosema, ujenzi wote asilimia 100 ishaisha, na ndio maana tunaweza hapa, nyinyi waandishi wa habari mmeshuhudia, tukiondoka hapa kwenda mpaka Morogoro tunatumia masaa 2, sio? Ambao bado ni masaa mengi kwa sababu ni mazuri, kwa maana ya kwamba pamoja kwamba ni majaribio, sio watu wanazungumza bado masaa sio dakika 90, masaa 2, maana yake ni kwamba ni masaa dakika 90 kuongezeka dakika 30, lakini majaribio tutakapoanza, nafikiri utaona jambo lingine.